Kipekee kwanza nichukue fursa hii kwanza kukifungua kikao, lakini kubwa ambalo tumewaita viongozi wakuu watatu, ikiwa na maana kwamba katibu, mwenyekiti, katibu pamoja na katibu wa elimu, malezi na mazingira, ni kuwapa mipango ya jumuiya ya wazazi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mipango hii kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji tumekubaliana kwamba kila kata iendelee kuingiza wanachama. Wanachama wa jumuiya ya wazazi wanaingizwa kwa mujibu wa utaratibu wa vikao vya jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, na si katibu mwenyewe kujifanyia jambo la kuingiza wanachama na kuleta wilayani. Ukishaingiza wanachama 2,000, wasilisha taarifa yako kwenye kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi ya kata, ili mchakate kwa pamoja, muonyeshe kwamba ni namna gani viongozi wa jumuiya ya wazazi wameshirikiana kwa pamoja kuingiza wanachama katika ngazi ya kata. Yaani ngazi ya kata maana yake tunazungumzia na matawi yake. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana viongozi nyinyi wakuu wa jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, lakini pia nyinyi ndio wawakilishi wa ngazi za matawi, muhakikishe mnakwenda kuwahamasisha viongozi wetu wa ngazi za matawi kwa utaratibu waendelee kuingiza wanachama kwa wingi kwenye matawi yao. Nyinyi ndio mnashikilia matawi, nendeni mkakae na hawa viongozi watatu kuhakikisha wanachama wanaingizwa kwa wingi tena kwa utaratibu. CCM oye! Lakini pia ni vema ushirikiane mwenyekiti, katibu na ema, mshirikiane kuita vikao vya baraza. Tuna vikao vya baraza vya kikanuni, lakini tuna vikao vya kamati ya utekelezaji vya kikanuni. Hivi vikao zipo kata hazijaleta, na ni kata ni nyingi. Kila wakati Chama cha Mapinduzi kinahangaika kutafuta namna ya ukaaji wa vikao ngazi ya matawi na ngazi ya kata, lakini Chama cha Mapinduzi wilaya kinatathmini jumuiya ya wazazi. Alikuwepo katibu wa elimu, malezi na mazingira kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Jumuiya ya wazazi tumesemwa hadharani. Sasa niwaombe, twendeni kuingiza wanachama, twendeni kuhakikisha tunawaingiza wanachama, lakini tunawaweka kwenye mfumo wa electronic card. CCM oye! Maelekezo kutoka kwa katibu wa wazazi wa mkoa, kikao tulichokaa jana kati ya makatibu na makatibu ema wa kiwilaya kwa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam yanatuelekeza kwamba twendeni tukasajili wanachama kuwaingiza kwenye mfumo wa electronic kadi, kwa sababu takwimu ambazo ametupatia wilaya ya Ilala tunashika nafasi ya mwisho CCM oye, kwa uingizaji wa electronic kadi. Niwaombe nafasi hii tuitumie, twende tukawahamasishe wanachama wetu. Akaongeza wanachama 5,000 waliokuwa nayo Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi ina wanachama 300. Twendeni kwenye vikao vya wanachama hao 5,000 wa Chama cha Mapinduzi, kila mmoja asajiliwe kuingizwa kwenye jumuiya ya wazazi. CCM oye! Ili takwimu sasa za wanachama katika kata yako, jumuiya ya wazazi iwe na 5,000, lakini Chama cha Mapinduzi kiwe na 5,000. Nini maana yake kusema hivyo? Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam umeelekeza jumuiya ya wazazi ni jumuiya pekee yenye kubeba wanachama sawia na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukisikia katibu wa Chama cha Mapinduzi kata anasema ana wanachama 5,000, basi wewe rudi nyuma, kaa chini, tathmini kwa nini ana wanachama 5,000. Nendeni kwenye mareja yao ya Chama cha Mapinduzi, ingizeni wanachama wale waingie kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi, mfumo wa jumuiya ya wazazi katika kata yetu. Itaturahisishia kuonyesha, maana sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam Imetuelekeza kwamba jumuiya ya wazazi pekee ndio yenye wanachama inayoletewa wanachama bila kutafuta wanachama nje. Chama cha Mapinduzi kikisajili wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi, tayari jumuiya ya wazazi pale na yenyewe inadokoa wale wanachama kuwaingiza kwenye jumuiya ya wazazi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu viongozi, tuliangalie hili kwa makini. Kamati ya utekelezaji kila siku tunapigwa sisi kuonyesha kwamba sisi hatufanyi kazi ile inavyotakiwa. CCM oye! Lakini pia jumuiya ya wazazi kukaa vikao kwenye matawi yenu, jumuiya ya wazazi hatukai vikao kwenye matawi, ni matawi machache, vikao ndivyo vinavyokalika. Lakini mwenyekiti, katibu na katibu wema wa matawi hawana utaratibu wa ukaaji wa vikao na wala hawapatiwi elimu ya ukaaji wa vikao. Na jumuiya ya wazazi tayari tulishusha na Chama cha Mapinduzi kalenda za vikao. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi wenzangu ngazi ya kata, hili jambo tulisimamie kwenye matawi. Unaposimamia kwenye tawi, tawi ndio linakuletea taratibu za wewe kukaa vikao vyako kiuhalisia. Wilaya ya Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam ndio tunaongoza kukaa kwenye vikao. Tunaongoza kukaa kwenye vikao, kamati ya utekelezaji, baraza. Lakini sasa hivi tunatafuta mkutano mkuu. Mkutano mkuu tunaoutafuta ni mkutano mkuu mkubwa wenye kubeba wajumbe 800 ambao wanatokana na matawi yenu pamoja na kata. Na hii yote inahitaji gharama. Gharama hizi mlituambia kwenye baraza kwamba mnatuachia kamati ya utekelezaji tuchakate gharama hizo. Na ndio kama mnavyosema mashindano yameingilia kati, kila mtu anaenda kuombwa fedha. Lakini na sisi tunapoenda kuombwa fedha wanasema moja kwa moja, bwana, sisi tumechangia kwenye mashindano. Kwa hiyo tumeahirisha zaidi ya mara mbili kwa tarehe ambazo makatibu tuliwaandikia kwenye barua kwamba tarehe fulani tutafanya mkutano mkuu. Lakini sasa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi kwenye kikao chake cha juzi ilichokutana imeazimia kufanya mkutano mkuu tarehe 24 mwezi wa 8. Kwa hiyo kaeni kisaikolojia kuhakikisha mnaitisha wanachama, mnaitisha viongozi ambao wanatokana na mkutano mkuu ule. CCM oye! Bado tunaendelea kuchakata kutafuta wafadhili mbalimbali wa kutufadhili mkutano mkuu wetu. Sasa haya ni mambo ya vikao vya ndani vya kamati ya utekelezaji wilaya. Kwa hiyo mimi niwape kibwagizo hicho kwamba mkutano mkuu utafanyika tarehe 24 mwezi wa 8. CCM oye! CCM oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili ni waombe, tayari kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya iliyokaa juzi kwenye kikao chake cha kamati ya utekelezaji iliazimia kwamba mkutano mkuu huo viongozi wetu wote ngazi ya matawi na kata ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu huo kuwe na vazi linaitwa sare ya kijani. Na sare ya kijani, kamati ya utekelezaji imeazimia kwamba kuwe na fulana maalum ambazo tayari wajumbe wa baadhi ya kamati, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wamepewa kazi hiyo ya kufanya namna ya upatikanaji wa hizo sare aina ya fulana. CCM oye! Fulana hizo zitakuwa zimeandikwa mkutano mkuu 224 wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. CCM oye! Kwa hiyo kutakuwa na nembo na watu tayari viongozi wamepewa kazi ya kutangaza huu mkutano kiujumla. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi wenzangu kutoka ngazi ya kata, wenye viti, makatibu pamoja na makatibu ema, tushirikiane kwa pamoja kwenye jambo hili la kutafuta mkutano mkuu ufanyike na ufanikiwe kwa asilimia kubwa. CCM oye! Sasa ndugu zangu, hapa nimeletewa karatasi ina takwimu.